Bwana asifiwe. Nataka kushukuru Mungu. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu, ni Baba, tunaenda kulisikia neno lako. Naomba kibali, neema na ushindi, uwezo wako na mamlaka, tufungue masikio, mioyo yetu, tuamini jambo hili kwa sababu wewe ndio umesema. Asante Kristo, ni kwa sababu unatenda. Ni kwa Yesu nimeomba na hata kuamini. Nataka kuzungumzia neno kuhusu kuamini. Maandiko yanasema katika kitabu cha Yohana 11 mstari wa 40 ya kwamba Yesu akamwambia, mimi sikukwambia kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Tunaona Lazaro alikuwa rafiki wa Yesu Kristo, alitembea na Yesu, alikaa na Yesu, walikula na Yesu, walifanya mambo mazuri wakiwa na Yesu Kristo. Lakini Yesu alipoondoka kidogo, Lazaro akawa mgonjwa. Baada ya kuwa mgonjwa, mandugu zake na maumbu zake wakatuma ujumbe kwa Yesu. Na walipotuma ujumbe kwa Yesu, maandiko yanasema kwamba Yesu hakukuja saa hiyo na hakufika dakika hiyo. Ni kwa sababu Yesu alitaka kitu kitendeke ndiposa watu waamini. Haijalishi ya kwamba mpendwa, umekaa katika hali ya kutatanika, hali ya kushindwa kwa siku nyingi. Nataka nikuambia kwamba amini tu, Yesu anaweza. Ya kwamba hata kama mambo yamekuwa mazito, hata kama umelemewa katika maisha yako, hata kama mambo yamekuwa mazito, umefika katika mwisho, hapo mahali umefika ndio Mungu anaanzia. Unahitaji kuwa na imani ya kwamba Yesu anaweza. Maandiko yanasema kwamba Yesu akaambia Martha ya kwamba mimi sikukwambia kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Kwa hivyo mpendwa, wewe ambao ulio mgonjwa, amini Yesu anaponya. Wewe ambaye umeshindwa katika maisha yako, amini Kristo anaweza. Yesu akaambia Martha ya kwamba katika vitu vyote, katika jambo lolote na katika mambo ambayo unayaona, unahitaji imani, na katika imani Lazaro atafufuka. Lakini hakuamini. Nataka nikuambie, ukiamini kwa vitu vidogo, vitu vikubwa vinatendeka. Ukiamini mahali ambapo uko mahali pale na unaona kwamba hauwezi kuendelea, umefutwa kazi, wewe ni mgonjwa, uko katika kitanda, wewe hauwezi katika maisha yako, na kutia moyo ya kwamba Yesu akamwambia Martha, mimi sikukuambia kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Kwa hivyo utukufu wa Mungu upo wakati ambapo tunaamini. Utukufu wa Mungu unapatikana wakati ambapo tumesimama katika njia za Mungu. Na utukufu wa Mungu unapatikana katika maisha yetu, tunatembea katika uwepo wake wakati ambapo tunamwamini ya kwamba anaweza. Kwa hivyo Martha akamwambia Yesu ya kwamba ungelikuwa hapa, Lazaro hangelikufa. Nataka nikuambie, Yesu yuko pamoja na wewe. Amini ya kwamba yuko karibu na wewe, anakutazama, anakuangalia, amekuchora katika kiganja cha mkono wake, anajua mpaka hesabu za nywele yako. Ni wewe tu kufanya kuamini ya kwamba Mungu yupo na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Imani ni chanzo cha wewe kuinuliwa katika maisha yako. Imani ni kuamini kile ambacho hujawahi kukiona, lakini unaamini ya kwamba kitatendeka. Nataka nikuambia kwamba inua imani asubuhi ya leo, mambo yako yatabadilika. Imani yako itasababisha maisha yako kuinuliwa. Imani yako itasababisha njia zako kufunguliwa. Unahitaji kwenda ng'ambo, visa yako imekwama. Nataka nikujulisha kwamba amini, katika hiyo ofisi milango inafunguliwa. Katika hiyo safari Yesu atakuongoza. Katika huduma wako Yesu akuongoze, kwa sababu umeamini ya kwamba utukufu wa Mungu utafunguliwa katika maisha yako. Wewe ambao umeshindwa, Mungu anatenda mambo yaliyo mazuri. Amini, Yesu anaweza. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naombea mtazamaji, bariki maisha yake kwa imani, akainuliwe na kubarikiwa zaidi. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Mungu akubariki sana na kuinua katika maisha yako. Majina yangu ni Bishop Dianah, na hudumu katika kanisa la United Christian Ministries. Mungu akubariki. Tuko pale Gachie, inuliwa na Bwana.